إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Quran, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma khalaqa min ba'di dha'fin quwwa thumma khalaqa min ba'di dha'fin quwwatan thumma khalaqa min ba'di quwwatin dha'fa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Asema Allah tabaraka wa taala, ni Mola wenu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumbeni kutokana na udhaifu. Mkiwa madhaifu hamuna nguvu. Mtoto anapozaliwa ana nguvu, si ndio? Hana nguvu, eh? Kwa hivyo mtoto akiwa mdogo hana nguvu kabisa. Kwa hivyo Allah asema tuliwaumbeni kutokana na udhaifu. Kwanza mlikuwa si kitu chochote, mkaingia katika tumbo ya mama yenu, mkaletwa hapa duniani madhaifu, hamna nguvu yoyote. Kisha baada ya kuwa madhaifu, Allah akawajalieni nguvu, mkawa vijana. Sasa kila mmoja ambaye amekaa hapa si ana nguvu zake, si ndio? Leo tukisema tutoka hapo nje tupige mpira, mpira mwajua, boli, soka, sio? Si nyote mtachangamka, eh? Kwa kuwa mna nguvu na mnaipenda, sio? Kwa hivyo Allah baada ya kuwa ni watoto hatuna nguvu, akatuumba tuna nguvu, tunakuwa vijana, tuna nguvu zetu. Kisha baada ya kuwa na nguvu zetu sisi ni vijana, tutarejea wapi? Tutarejea tena pale tulipotoka, tukiwa hatuna nguvu, tutakuwa wazee. So mnaona wale wazee wanatembea na vigongo, sio? Wanatembea na vigongo, wamekunja nia yao, sio? Hawana nguvu. Wakati mwingine wanavukishwa njiani, wanakaa kwa kiti wakiwa wanaswali msikitini, sio? Walikuwa vijana walikuwa wakikaa kwa kiti kuswali msikitini? Hapana, sio? Walikuwa na nguvu zao. Kwa hivyo wewe pia ujue kuna siku moja itakuja. Sasa hivi una nguvu yako, wakimbia kimbia, sio? Wataka chakula yote duniani wewe. Wewe ukiletewa chakula hapa msosi waipiga vizuri. Tafika wakati hiyo nguvu huna tena. Sasa wewe utakuwa mzee. Na si mbali, itakuwa karibu. Hiyo ndiyo maumbile ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo Mola wetu. Kwa hivyo leo hii mimi nilipokuwa naja Mwanza, nilimwambia mwenyeji wangu, kando na kupata kuzungumza msikitini, nataka kikao na vijana wa shule, tena hasa shule ya upili, kwa ajili najua vijana, sisi ni vijana na tunajua mahali ambapo kwamba mnapita, sisi pia tumefanya nini? Tumepita. Kwa hivyo mimi nataka nitoe advice, nasiha kadhaa, takriban 3 ama 4. Vipi utafanikiwa katika maisha yako kama kijana? Yule ambaye kwamba anataka kufanikiwa katika maisha yake anyoshe mkono. Ambaye anataka mafanikio anyoshe mkono katika maisha yake. Kwa hivyo sote tutaka mafanikio, sio? Sawa. Kwa hivyo kama unataka kufanikiwa, mimi nitakupa haya mambo kadhaa, yashike vizuri. Yashike vizuri. Mkisikia labda hapa mbele yenu kuna mapilot wawili, msishangae. Eh? Mwasema rubani, sio? Mwasema rubani, si ndio? Ukasikia mi rubani, mwenzangu uko rubani, lakini mi rubani wanasema mchanga. Huyo ndo rubani kakolea vizuri. Lakini msishangae, isikuwe hiyo ni kitu kubwa kwa akili yenu. Hapana.
Nataka mjue ya kwamba ukishika dini yako na ukawa umeelekea kwa Mola wako, hakuna kitu ambayo kwamba ni ngumu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swali ni kwamba, jambo la kwanza, je, utamwamini Mungu? Si kwamba wewe ni Muislamu kwisha imekutosha, hapana. Yafaa umwamini Mungu ukweli wa kumwamini. Na kumwamini Mungu inamaanisha akuwe katika maisha yako. Ikifika wakati wa swala, wewe usiposwali swala kwa wakati wake, hauna raha katika mwili wako. Husikii raha kabisa. Unapoona uchafu wewe husikii raha. Unapoona mwenzio asikiza mziki, yafaa umkanye mwenzio. Sio na wewe kebu ongeza sauti. Wamsikia mwenzako asikiza bongo, kebu ongeza sauti. Sio? Ukisikia mwenzako asikiza mziki na wewe ufanye nini? Ima mambo mawili. La kwanza, umwambie bwana, ndugu, si vizuri unavyofanya. Sio? Allah ametukataza hii kitu ni haramu. Asipokusikiliza, la kufanya ni lipi? Naona mwangalia ni maji tu haya, hakuna mambo mengine. Asipokusikiliza ukamwambia hii ni haramu, si mzuri, usifanye, usisikilize, haja kusikiliza, akakupuuzia, la kufanya wewe ni lipi? Naam? Ufanye dua. Naam, unamwombea. Umwombee na uondoke pale ambapo kwamba amefanya nini? Amekaa. Sio wewe umemwambia asisikize, mwenzako alipokuwa hataki kusikiliza na wewe ukakaa pale wajiburudisha na mziki. Hapana. Kama kuna mziki ondoka pale. Kwa hivyo jambo la kwanza, na ndio advice yangu ya kwanza, shikana, tushikamane na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio ipo katika dini yetu. Mafanikio ipo wapi? Ukishikana na dini yako ya Uislamu, kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia iwe shwari. Sawa? Hiyo ni jambo la nini? Jambo la kwanza. Baada ya kushikana na dini yako, jambo la pili, wafanyie wema wazazi wako wawili. Baada ya Mungu, hakuna mtu ambaye kwamba anakupenda zaidi hapa duniani kuliko nani? Wazazi wako wawili. Kwa hivyo uwatendee nini? Uwatendee wema. Walokuleta hapa shuleni ni nani? Walokuleta shuleni ni nani? Wazazi, sio? Sasa haifai uwatendee wema wazazi wako. Je, hawakupendi? Si wanakupenda? Saa hii ukirejea nyumbani, huenda labda kuna chakula inakungoja, sio? Nguo zako wafuliwa na nani? Na mama, sio? Asubuhi ukitoka nyumbani, huenda yeye ndo anakupigia pasi nguo yako, anakupa chakula, sio? Anakuambia mwanangu, nenda shuleni. Kwa hivyo yafaa uwafanyie wazazi wako. Sio ukiwa nyumbani wewe mama akakutuma akakwambia fulani njoo unichukulie kitu dukani. Huu madha naye kazi kunituma mimi tu, hajui mtu mwingine. Ukiona mamako yakutuma sana wewe, jua yafanya nini? Jua yafanya nini? Ya kupenda. Sawa? Kwa hivyo sitaki kukawia sana. Hilo ni jambo la ngapi? La pili. Jambo la tatu, kuwa mvumilivu. Sijui huku kwenu hiyo methali kama iko, lakini uvumilivu hula mbivu kweli. Kwa hivyo ukikuwa mvumilivu katika maisha yako utakuja kuvuna baadaye. Usione kila asubuhi unarauka unakuja shuleni, kila siku basi maisha ni haya, narauka kwenda shule, chukua begi yako enda shule. Jioni ikifika wachukua begi tena waenda wapi? Nyumbani. Kwa hivyo kazi imekuwa ni shule na, lakini vumilia. Hiyo ni maisha, kila mmoja alipita na wewe unapita, lakini tofauti ni kwamba kwanza asili ni kwamba kila mmoja Unapitia. Tofauti ni kwamba hapo katikati ukipita katika hiyo maisha, je, utakuwa mvumilivu? Ukikuwa mvumilivu utakula matunda yako baadaye. Lakini ukikuwa wataka starehe, wewe shuleni hutaki kusoma, katika mitihani wafeli, ukifeli hata huumia, hata unajua kuna vile ukifeli darasani waumia, sio? Ukipata maksi ndogo si unaumia? Kuna wengine lakini wakipata maksi ndogo wakifeli wanafurahi. Mimi bwana nimekuwa wa mwisho. Ndio. Kwa hivyo kuwa mvumilivu. Sawa? Katika maisha yako yote. Walimu wakiwa wanakukazia usiwachukie. Itafika wakati ukikuwa mtu mzima utawashukuru walimu wako kwa kuwa walikutengeneza kwa yule mtu ambaye kwamba utakuja kuwa. Hiyo wakati ikifika ndio utakumbuka hapo nyuma. Lakini kwa sasa haina haja wewe ujue hapo mbele utakuwa nini. Haina haja. Hiyo si kazi yako. Mwachie nani? Allah. Wewe kazi yako ni kufanya nini? Kuwa mvumilivu. Sawa? Kisha jambo la mwisho ambalo ni la nne katika maisha yako, iwapo utaacha kila kitu, usiache kitu kimoja. Sawa? Na pia iwapo mtasahau yale yote nimesema, msisahau hiki kitu kimoja. Nayo ni nini? Swala. Nayo ni nini? Swala. Iwapo wataka maisha yako yote ufanikiwe, shikamana na nini? Sala. Swala ndiyo silaha ya Muislamu na ndiyo ufunguo wa mafanikio. Kila mlango uko na ufunguo, sio? Kama hauna ufunguo huo mlango utaweza kuingia? Kwa hivyo ufunguo wa mafanikio ya maisha ni ipi? Ni swala. Kwa nini? Kwa ajili ukiingia katika swala wazungumza na nani? Allah. Na yule ambaye kwamba ameshikilia mafanikio yako ni nani? Kama utafanya chochote, utaendelea kufanya vituko, lakini swala yako usiwahi kuwafanya nini? Usiwahi kuacha. Na tena kwa vijana, wanaume, swali sala yako kwa wakati wake ndani ya msikitini. Kwa wasichana, swalini swala kwa wakati wake katika majumbani au shuleni mkiwa shuleni. Lakini kabisa kamwe msiwahi kufanya nini? Msiwahi kuacha. Kwa hivyo mimi nimetoa mambo mangapi? Ya kwanza, sisikike chochote. Jambo la kwanza, kushikamana na kamba ya Allah. Jambo la pili, kufanya wema kwa wazazi wawili. Jambo la tatu, kuwa mvumilivu. Jambo la nne, shikamana na swala. Mimi nawapa garanti, mkifanya hayo mambo manne mtafanikiwa duniani. Na iwapo itawashinda mengine, lakini mtashikamana na jambo la nne, basi mengine yote Allah atawafanyia sahali ili muweze kushikamana nayo. Tumefahamiana, sio? Mwisho namalizia. Je, inawezekana ukuwe mtu wa dini huku ukiwa na karia yako nyingine? Nadhani karia mwaelewa, sio? Karia ni nini? Kazi ambayo watarajia, sio? Wangapi kati yenu hapo mnataka kuwa pilot? We, Isa waona? Hatuna wafuasi hapo. Wangapi wataka kuwa pilot? Wasichana kama pia kuna mmoja wenu anataka pilot, nyosha tu mkono niwaone. Vijana kuna wawili hapa wataka kuwa pilot naona, na watatu hapa. Usiogope, usiogope. Si mwajua kuna ndege ya Air Tanzania, sio? Siku moja huenda ukawa wewe ndo rubani wa hiyo ndege. Si kitu kubwa kwa Mungu, sio? Kwa hivyo watatu ndo wataka kuwa marubani hapa. Haya, wangapi wataka kuwa madaktari?
Wako wengi. Mashaallah, mashaallah. Haya. Wangapi wanataka kuwa mainjinia? Engineer pia. Wangapi wanataka kuwa wafanyibiashara, businessmen? Businessmen and women. Una mfanyi biashara, mfanyi biashara. Kwa hivyo mashekhe mko na wafuasi pia. Mashaallah. Wangapi wanataka kuwa mawakili? Wanawake, wasichana, mashallah. Naona mikono miwili. Haya, mwisho, wangapi wanataka kuwa mashehe? Mbona niliposema mashehe mmecheka nyote? Sasa hilo mlochekea ndo nitalizungumzia. Wangapi wanataka kuwa wanasiasa? Hakuna mbunge, hakuna wakuu wa wilaya, hakuna mawaziri. Haya. Sasa wacheni niwaambie kitu kimoja. Wacheni niwaambie kitu kimoja. Hapa mwasoma dini, sio? Mwasoma tauhid, mwasoma tarikh, mwasoma fiqh, hadithi mwasoma, Qur'ani mwakisoma. Mashaallah. Basi wacheni niwape siri, sawa? Kwa kuwa mimi nimesoma dini na nimesoma urubani, sio? Wacheni sasa niwape siri ambayo ilikuwa labda hamuijui. Hakuna elimu ambayo kwamba ni ngumu, sawa, na ina utamu na iko na raha kuisoma kuliko elimu ya dini, kuliko elimu ya dini. Hiyo ni siri ya kwanza. Siri ya pili, ukishasoma dini masomo mengine yanakuwa rahisi na nyepesi. Na hiyo mimi nawaambia kwa kuwa ninalijua. Hii chemistry mwaisoma, nimeisoma. Biology nimeisoma, physics nimeisoma, na pia hizi ulum za kidini, tarikh, sira, tauhid, hadith, fiqh na usul zake tumezisoma. Hakuna elimu ambayo kwamba ukiisoma nyingine inakuwa rahisi kuliko elimu ya dini. Na bal pindi ukihifadhi Qur'ani, pindi ukihifadhi Qur'ani, hii kichwa chako ukaijaza Qur'ani, ukahifadhi, hiyo ni guarantee 100% vitu vingine vyote vinakuwa nyepesi. Jaribu, utakuja kuniambia. Ukihifadhi Qur'ani, mambo mengine yanakuwa nyepesi. Kwa ajili ya nini? Hakuna maneno ambayo yatakushinda kuingiza ndani ya hii kichwa kama umeingiza maneno ya nani? Allah Jalla Jalalu. Kwa hivyo mimi nitakomea hapa nikiwaambia msidharau dini yenu, msidharau dini yenu, someni dini yenu. Kisha mambo mengi, unajua kuna kitu inaitwa priority, si ndio? Mnaijua priority. Kwa hivyo hiyo priority, kitu cha kwanza ifanye nini? Dini yako. Akiingia mwalimu wa tauhid darasani, wengine wanaanza kulala, wengine wanaanza kuchekeana, wengine wanaenda chooni, msalani, si ndio? Uongo ama ukweli? Si ni ukweli? Akiingia mwalimu wa hesabu, hakuna hizo vituko, kila mmoja ako serious, sio? Ukitumwa homework, homework mwaita nini kwa Kiswahili? Eh? Kazi ya nyumbani, sio? Mkipewa kazi ya nyumbani na mwalimu wa dini na mkipewa kazi ya nyumbani na mwalimu wa hesabu ama kizungu, gani mnaweza kuifanya? Msiseme uongo eti zote tunaenda kufanya. Watu wengi wanarudi siku ya pili, ile ya mwalimu wa dini haijafanywa, si ndio? Sasa mnaanza kusumbuana na mwalimu, mnaanza kusumbuana na ustadh, sio? Lakini maskini hujui ustadh yule hakuna kitu ya kosa. Mwenye kukosa nani? Ni wewe mwanafunzi. Yeye yule mwalimu ashasoma dini yake, ashasoma, na pindi anapofundisha ile dini anasikia raha, na pindi anapofundisha ile dini anapata thawabu, na pindi anapofundisha ile dini anakuza vijana Na watu ambao kwamba watakuja mbeleni. Lakini wewe unaona yule mwalimu anakuja tu pale unamchezea, sio? Kwa hivyo mimi nakomea hapo. Tuthamini dini yetu, tukuze dini yetu na tuijue dini yetu, kisha mambo mengine yatakuja kuwa rahisi. Kama mtu anakuwa na swali mnaweza uliza. Sawa? Swali ya mambo ya shule, swali ya kidini, nafasi ipo, ambaye ataka kuuliza tuko hapa, sawa? Haya, bismillah. Na usiogope. Najua labda kuna mtu ako na swali lakini aogopa wenzio. Usiogope, sawa? Nadhani msichana ameuliza, sio? Iwapo unasoma Qur'ani na unafanya bidii lakini unafeli katika mtihani, sawa? Imma ni katika hayo mambo matatu. Imma ni either of these three. Na nataka muishike vizuri kwa kuwa nyote mko katika shule. Imma katika jambo la kwanza, we mvivu husomi. Jambo la kwanza, mvivu husomi. Jambo la pili, wasoma lakini hujui njia ya kusoma. Jambo la pili, wasoma lakini hujui njia ya kusoma nini vizuri. Ikiwapo ni hivyo ufanye nini? Iwapo ni hivyo ufanye nini? Nenda kwa mwalimu wako akufundishe njia unaweza ukasoma. Kuna njia, si wajua, si kufungua tu kitabu kusoma. Hapana, hiyo si kusoma. Kuna njia yafaa usome ili wakati unafanya exam unakumbuka yale ambayo kwamba umefanya nini, umeyasoma. Jambo la tatu, huenda ikawa umesoma lakini umejiamini sana, ukajua ya kwamba hapa hakuna mtu ananiweza, na hapo itakuwa umefanyika nini? Umeumia. Umefanyika nini? Kwa hivyo mambo tumesema nini? Matatu. Ya kwanza, mvivu husomi. Ya pili, wasoma lakini hujui dawa yake nini. Dawa yake nini? Mtafute mwalimu akufundishe, sio? Akuelekeze njia ya kusoma. Jambo la tatu, huenda ikawa umesoma vizuri lakini umejitegemea sana. Mwenye kutegemewa nani? Na hilo dawa lake ni nini? Kuleta adhkar kwa wingi. Na pindi unaposoma na unapofanya mtihani yako, kuna dua yafaa ufanye, useme. Ndipo shekhe mmoja asema, pindi unapopewa, hiyo ni mfano umepewa karatasi ya mtihani hivi, sawa? Umepewa karatasi ya mtihani, unapoichukua yafaa useme nini? Yafaa useme nini? Bismillah, sio? Wengi twasema washika hiyo karatasi kwa uoga kweli, kisha waiweka hapo, hutaki kuiangalia kwa dakika mbili tatu. Shekhi, hiyo ni kijikaratasi, ima utafeli utapata. Unapochukua chukua ukisema nini? Bismillah. Kisha pindi unapoanza mtihani wako soma dua ukisema nini? Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu alhazna idha shi'ta sahla faj'al hadha alimtihana li sahla. Hiyo dua kama itaka mtaenda kwa maustadhi wenu watawapa, sawa?
Swali ni je, mtu afanyaye tahfidh na kusoma tauhid na yule afanyaye tahfidh peke yake, ni yupi atakayefanya vizuri?
Je, anayesoma tauhid na tahfidh na fiqhi na yule anayefanya tahfidh peke yake ni yupi atakayefanya vizuri zaidi? Iwapo wewe ni kijana mdogo unaanza kukua, kwanza yule mbora zaidi tukisema ni yule ambaye kwamba anasoma tauhid pamoja na tahfidh, yule ndio mbora zaidi. Lakini kama wataka uanze elimu, anza kutoka Qur'an, uhifadhi hiyo tahfidh, uhifadhi hiyo Qur'an, kisha ukuje juu. Mimi nakumbuka, nitawapa mfano mdogo. Nilipokuwa Madina, unajua Madina ni wapi? Mji wa Mtume Saudia, sio? Nilipokuwa nasoma kule, Nilikuwa napenda sana kuenda katika hivi vikao vya wanachuoni wakubwa wanafundisha tauhidi, hadithi. Sasa nikamwendea shekhe mmoja nikamwambia, shehe, nataka nisome hapo. Wajua akaniambia nini? Akaniuliza, je, umehifadhi Qur'ani? Nikamwambia hapana. Akaniambia nenda ukahifadhi Qur'ani kisha uje. Nenda ukahifadhi Qur'ani. Kwa hivyo elimu wataka kuanza, anza na nini? Na Qur'ani. Ukianza Qur'ani, elimu nyingine inakuwa rahisi.
Nini maana ya Quran? Hiyo nitakujibu tu kwa wepesi na haraka. Quran is the encyclopedia of life. Unajua encyclopedia? Quran is the constitution of life. Unajua constitution? Katiba. Qurani ndiyo katiba ya Muislamu, ndio inakufunza utakavyoishi. Qurani inakufunza utakavyokula, inakufunza utakavyoamiliana na watu. Kwa kifupi, Qurani ndiyo maisha yetu sisi Waislamu. Bila Qurani hatuna maisha. Tumeelewana? Hiyo ni kwa kifupi na kwa haraka. Inaruhusiwa kuswali wakati kuna adhiniwa. Nafikiri kuna ikhtilafu kidogo, lakini kwa mtazamo wangu na Sheikh atanikosoa, haijakatazwa, ila ni bora ufaidike na kujibu ile adhan, na baada ya adhan ufanye dua, manake ile dua ni mustajab. Ama ni sawa? Ngoja Sheikh.
Hilo ni sawa, inaruhusiwa, lakini sawa, lakini kuna kosa moja. Utapata watu tena sana vijana wanaume, kiingia msikitini siku ya Ijumaa, yule mwenye kutoa khutba akapanda khutba akasema salamu alaikum, kisha inaadhiniwa, sio? Tutafanya makosa, tunasubiri, tunasimama, tunamgoja yule mwadhini aadhini amalize, kisha maliza shekhe yuanza kutoa khutba yake, ndio wewe unafanya nini? Unaanza kuswali. Hiyo ni makosa. Hiyo nini? Ni makosa. Anapoadhini huyo mwadhini, anza kufanya nini? Kuswali. Kwa kuwa wewe kujibu ile adhana na wewe kusikiliza hii khutba, gani ndiyo lazima wewe kusikiliza hiyo khutba? Sawa?
Ikiwa umeingia msikitini kusali tahiyatul masjid, alafu baada ya kumaliza inakimiwa swala, unaweza kuswali kablia baada ya swala kama ni swala yenye kablia. Swala ambayo ni muhimu zaidi ni fardh. Iqama inamaanisha swala ya fardh inaanza. Kwa hivyo hamna swala yoyote inaweza kuswaliwa wakati swala ya fardhi inasaliwa, hata ikiwa unaswali tahiyatul masjid, mfano ndio mwanzo umeanza kuswali, ikakimiwa sala ya fardh, unavunja ile sala yako ya tahiyatul masjid, unajiunga kwenye safu ya kuswali fardh. Na kuvunja swala, mathalan unaswali tahiyatul masjid ama unaswali sunna, kuvunja swala haihitaji wewe kutoa salamu, la, unavunja tu swala, unatoka tu unaingia kwenye swala yako ya fardhi, unakwenda kuswali fardhi. Kwa hivyo kama swala ya fardhi imesimama, swala zingine zote hazina wakati, ni swala ya fardhi peke yake ndio yenye muhimu na ndio inaswaliwa. Swali ya mwisho nampatia Sheikh wetu Isa kwa sababu hajazungumza. Unajisikiaje kuwa pilot?
How do you feel being a pilot? Si ndio?
Nafikiri Abdul Khaliq ungeijibu tu kwa sababu wewe ndio student sasa umeanza kusomea. Haya sasa, no problem, I will answer the question. Sasa mimi naitwa Isa Abdullah alivyosema, niko Kenya Airways kwa sasa miaka 7 hivi. Nilianza flying 2012. Approximately that's miaka 11 iliyopita. Ndio nimeanza kusomea urubani na nilisomea South Africa. Pilot ni kazi nzuri. Kwanza kazi ukifanya anything that you love utaenjoy. Anything, even if you are doctor sasa hivi wengine wanasema sijui nitakuwa lawyer nini. As long as unaipenda then haitakuwa kazi ngumu, utaenjoy every time that you do it.
So nilianza flying school 2012, nikamaliza 2014 December. That's approximately 2 years, 2 to 3 years. Kozi yenyewe ya pilot inachukuaga miaka 2 hivi ama 3, na mara mingi inategemea na pesa. Mostly ni pesa. Ukiwa na pesa na masomo yake si ngumu sana. Najua watu wengi wanasema pilot ni ngumu nini, it's not very hard. Only that pass mark ya pilot ama ya flying iko juu kidogo. Nafikiri huku pass mark, sijui ni how much, as in kupita pass mark, alama ya kufaulu ya course nyingi, hata kama ni daktari ama anything in university, inakuwaga 40%, 50%. Lakini flying lazima upate 75%. Ukipata 74% umefail. So utarudia tena hiyo exam. Hiyo ndio shida yake kubwa. But ukishamaliza exam, flying ni just very easy. So you enjoy wakati una fly, yule aliuliza swali, una feel vipi? Uko kule juu unaona neema ya Allah, unaangalia tu nje na unasikia raha. So hakuna, it's a good cause. It's a good cause. So I think I've answered the question, Abdul.
Alhamdulillah, nafikiri tumefikia mwisho inshallah, na tunaomba Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri na mutie bidii kwenye masomo yenu na muhakikishe kwamba muwe waaminifu katika kila kitu unachokifanya, kuwa mwaminifu, na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kheri. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma. Allahumma la taj'al fina wala minna shaqiyan wala mahruma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma kama jama'tana fi hadha albayt almubarak اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اصلح شباب المسلمين، اللهم اصلح شباب المسلمين، اللهم اصلح شباب المسلمين، اللهم ردهم إليك ردا جميلا، اللهم ردهم إلى دينك وإلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.